Wakazi wa kanda ya Ziwa wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha huduma ya usafiri wa majini katika Ziwa Victoria baada ya kufanyia ukarabati vivuko vinne vikiwemo vitatu vinavyotoa huduma katika eneo la Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Shukrani hizo za wananchi zinakwenda sambamba na pongezi za ujenzi wa vivuko vitano vinavyoendelea kujengwa katika karakana ya Songoro Marine jijini humo, ambapo wananchi wamesema kuwa jitihada za vifo vinavyotokana na usafiri wa mitumbwi zinafikia ukomo.
Kwanza katika awamu ya sita tumekarabati vivuko vinne ambavyo sasa viko salama kabisa kwa matumizi.
Nyuma yangu ni moja kati ya vivuko vitatu kikitia nanga hapa, kikiwa ni kivuko cha MV Mwanza hapa kazi tu kinachotoa huduma katika eneo hili la Kigongo Busisi. Hapa nipo na meneja wa vivuko kanda ya Ziwa na Magharibi, Mhandisi Vitalis Bilauli, ambaye anakwenda kutupa ufafanuzi wa kina kuhusiana na huduma zinazotolewa katika eneo hili.
Kwa sasa adha ya wananchi kukaa muda mrefu kwenye foleni haipo tena, kwa sababu vivuko vyetu vya ukarabati vinaendelea kuhudumia vizuri kwa weledi na muda wote vinafanya kazi kwa usahihi. Kwa sababu hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa mujibu wa taarifa iliyopo, kivuko hiki kinatoa huduma ndani ya saa 24. Hapa nimezungumza na mkuu wa kivuko cha Kigongo Busisi, Mhandisi Mboka Kibonde, ambaye yeye anatueleza kwa kina, je, kivuko hiki kina hudumu katika ngazi za kiwango gani?
Katika kipindi cha low season tunavusha abiria wasiopungua 8,000, lakini kwenye kipindi cha high season tunaenda mpaka abiria 12,000 kwa siku. Ile dhana ya Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya watumishi kwenda kuhudumia wananchi kwa vitendo imedhihirika hapa Kigongo Busisi.
Ninafurahi kwa sababu mimi ni mjasiriamali ambaye ninajishughulisha, ninakoroga uji wa lishe, ninahudumia wasafiri wanaopita kivuko hiki, na kweli namshukuru Mungu amenisaidia, nimeweza kujenga nyumba.
Nimekuwa nikivuka kwa mara kwa mara kwa hapo kivuko cha hapa. Kwanza nipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kuongeza kivuko cha tatu. Kwa maana hiyo wamekuwa sasa hivi foleni imekuwa imepungua, usafiri umeboreshwa, watu wanavuka kwa wakati.
Katika idadi ya vivuko vilivyokuwa vikitoa huduma kanda ya Ziwa vilikuwa vikikadiriwa kuwa ni 17, lakini kwa sasa kuna ujenzi wa vivuko vitano vinavyokwenda kuhudumu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza. Vivuko hivi vitaongeza idadi ya kufikia vivuko 22 vitakavyokuwa vikihudumia wananchi. Mimi ni Henry Kavirondo, Channel 10 Mwanza.